Tuko hivyo tu, mali unagawa huku ingine inaenda namna hiyo, lakini nimeshukuru first of all ulini invite na nimekuja, na mimi kama Luhya icon in terms of music entertainment nataka ku appreciate sana mwana wefwe wela khutesa kimiaka kimikali.
Yes. Mm. Thank you. Yes. Thank you so much. Yes. Amen.
Nani alijua hii boma itakuwa na nyumba ya mawe?
Hakuna.
Ni Mungu tu peke yake. Na mimi nataka kushukuru mafanzi wako wote ambao wamekuwa wanakusupport, waendelee kukusupport na waendelee kusapoti watu wengine, kwa sababu from nowhere you can become something else.
Yes.
Nani alijua wewe utaenda Dubai? Nimekuona Dubai mpaka nikasema
Wacha Dubai, naenda China.
Talking na
China.
Na naenda
Steve K.
Yes, yes.
Steve K, nani Milly akianza alikuwa anafanya interview mingi mingi sana, na wewe ulikuwa miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anasifia akipromote. Labda useme tu neno moja kwa Milly before labda event ianze, labda tutakuwa na muda mwingine.
Milly ni mtu ambaye amejituma, kwa sababu nikiangalia the first show yenye alienda audition kwa huko Kakamega kwa Churchill, nilienda nikampata huko na tukasalamiana na nikajua ni mtu atajiweza, na vile aliingia stage akaonyesha Wakenya na watu wote ya kwamba ana uwezo, anahitaji tu support.
changamka.
Na mimi ninataka kushukuru consistency yake, kwa sababu kuna watu wengine wanapewa opportunity alafu anaingia kama ni msanii kama mimi, anaingia kwa mambo ya ulevi, wanawake. Kama angekuwa Milly angekuwa anadate watu wakubwa wakubwa, lakini kwa sababu ya trust yake ameamua kudate mtu mmoja anaitwa Oga Obinna.
I'm single again.
Na kwa hiyo hata kama wajabarikiwa na mtoto, kwa sababu matunda ya ndoa inakuanga na mtoto, jaribu hata ukuwe na capital D ndio at least tuheshimu hiyo ndoa. Mimi nataka kumshukuru kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ako na consistency, kwa sababu angekuwa mtu ambaye analalia masikio ama ni mtu ambaye hawezi kuendeleza safari yake ya ku entertain mashabiki wake, angekwama njiani na maybe hiyo show ya Kakamega tu ndiyo ingekuwa imefaulu kwa maisha yake, lakini amefuatilia. So nataka kuambia wasanii, comedians wote, umeona ndugu yangu Tumbili hapa ambaye namjua na mheshimu, consistency. Kwa sababu mimi nikiona huyu Tumbili hizo miaka zilizopita alikuwa na followers less than 1000 on Instagram. Sasa hii Tumbili ako na followers wengi kwa sababu ya consistency. Kila wakati mimi napata notification. Let me show you my iPhone.
Hey, Milly akinunua iPhone.
Notification. Si ndio lazima watu wajue.
Eh.
Yaani alijua mtu mwenye anacheza litungu anaweza nunua iPhone ya 250,000. My friend. Sasa consistency kwa wasanii inakupeleka mbali. Kila wakati napata notification Tumbili ameweka kitu TikTok, sijui ameweka Instagram. Kila wakati napata notification ya huyu, nimesubscribe kwa channel zao za YouTube kila mahali. Napata notification zao wameweka kitu. Vile vile Oga Obinna. Sasa consistency, hata YouTubers wote consistency inafanya tu mafollowers wanaanza kukufollow. Sasa unapokuwa consistent, usilalie masikio, usikunywe pombe sana. Unaona mimi nimekuja show lakini niko na Red Bull, yani nipate energy at least ya kujituma. Si namna hiyo?
Mm. Hapo hapo tu, hapo hapo tu Steve K kidogo tu.
Yeah, Steve K, Steve hapo tu.
Na swali tu bado kwa Milly. Milly akizungumzia wasanii wa magharibi, mara mingi alikuwa amesema wasanii wa magharibi hawapigani support, na akasema kama atapata nafasi sana ata make sure kwa show zake atakuwa akikaribisha wasanii wa magharibi, na tumeona hakujua ni siku gani, lakini Mungu akamneemesha akafika hiyo siku ya kwa hizo platform, na tumeona kwa platform zake amekuwa akiinvite wasanii wa magharibi. Kwako wewe, kwa sababu amelitimiza, utamsupport kwa hilo ama bado mtabaki kimya? Kwa sababu sasa hivi tuna fight muziki wa Kenya.
Mimi kusema ukweli nitamsupport and I'll support whoever comes because mimi mwenyewe huwa na support wasanii. Na mimi nashukuru Milly akisupport upande wa comedies na actors na YouTubers, awasupport na wasanii wote wanafanya muziki. Mimi nitampea backup kubwa sana kwa sababu yeye anajua sisi kama hatungepata support yenu na support ya mashabiki hatungekuwa mahali tupo.
Alafu niko na swali, Steve K. Wasanii kama Waluhya, unapata ngoma za Luhya, unapata mtu anasikika sana ni Steve K, Steve K. Kama mimi sahii nimeimbia Bibi ngoma, natoka Busia. Lakini niko sure hata pengine unijui. Ni vipi unaweza fanya watu kama sisi watu wa chini na sisi pia utusupport?
Sasa saa hii umeuliza swali mzuri. Nilikuwa na run studio inaitwa Classic Records in Bungoma.
and some parts of I had an office in some parts of Kileleshwa. Saa hii nimefungua brand mpya naijenga, vitu zimekuja kwa boma yangu hapa Sikata in Bungoma.
Mm.
Nitakuwa na support local musicians. Wewe kukuja hapo, hata ukiwa na ngoma 10 unalipa tu 1000. Una rekodi muziki zako. Nitatafuta management team ya kumanage wasanii, ku make sure ya kwamba umefunguliwa YouTube channel, umetafutiwa interview. Kama ni kutafuta YouTubers wa kufanyia interview, kina Tumbili na watu wengine, Trevor tutawatafuta ili to make sure ya kwamba muziki ya Waluhya inasonga mbele, kwa sababu tunapoenda show mingi tunapata ya kwamba wasanii kama Wakikuyu na Wajaluo wanabobea na hata muziki yako sio tamu sana. Muziki ya Kiluhya, wewe ushaiona, ushaienda game ya FC ukaona vile entertainment inakuanga moto moto?
Eh, sana sana.
Sisi ndio tutaimbia Yesu mbinguni. Hakuna hizi makabila zengine, hakuna muziki wanaweza imbia Yesu mpaka upako ikashuka. Waluhya ndio sisi, ndio maana tuko na Yesu wa Tongareni, preparation ya kwenda kwa Yesu original.
So Steve, mi naomba collab na wewe unisaidie tafadhali.
Tutafanya collab, tutafanya collab. Sasa wakati huo naimba ukishika hapa, mi naimba nikishika hapa, na kazi inaenda mbele mzuri.
Mm. Eh, hiyo nashukuru. Nimeshukuru baba.
Sisi tumekuja kula pilau na ku hand over nyumba, hatuna maneno mengi.
Asante sana. Asante sana Steve.
Nimeshukuru sana ndugu zangu kuja kusapoti mtoto yetu Milly, mtoto ya nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Sawa, asante.